Nguo, mimi nikapanda juu kama kawaida. Nilikuwa nimepewa mpaka zile dawa za kukawia sana. Nikapiga show vizuri tu. Basi mimi nikamzagamua, nikamtevyenga tu, basi mambo yakawa vizuri. Sasa pale kumaliza, yule madha sijui alikwenda akatoka. Sasa unajua yule mama swapi. Sasa yule madha seti anatupa sisi hela, bosi ndo anatupa.
Mhm.
Yule jamaa alikuwa anaitwa, akaamua kumeza dawa.
Mhm.
Sasa kuja kama nipo vizuri. Ile siku akachelewa kurudi. Sasa kuchelewa kurudi, bwana mimi nikamwambia yule mtoto wake basi aniokolee.
Ai.
Unaona? So unajua kama mwanaume weza kula vile vitu afu vikuharibikie sasa pale hata ukimwagilia maji ya baridi hamna kitu chochote ambacho unafanya.
Mhm.
Basi mtoto wake nikamwambia niokolee. Ah, pia naye mtu mzima. Ila ipo hivi. Huyu msichana wa kazi hata siku ilivyofuata kama kawaida akakuja. Lakini huyu mwenzake alimwambia mara moja tu. Alafu unajua tabia ya binadamu, yaani kuchovya chovya asali basi ndio mazoea.
Mhm. Mhm.
Sasa mara moja tukafunga goli. Sasa huyu alikasirika. Kuna siku mbili huyu akakuja akamfungia geto. Siku mbili tatu nikamfungia ndani. Aliambia mamake
Mhm.
akaniita pale nje akaanza kuniambia, sasa mbona utembee na mwanangu?
Mhm.
Utembee na mfanyikazi wangu. Isitoshe utembee na mimi. Mambo gani haya?
Yeah.
We nilikuweka kama kidume changu ndani.
Mhm.
Yaani utembee na mimi, utembee na mtoto wangu, utembee na mfanyikazi wangu. Hapa inakuwaje sasa wewe?
Mhm. A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always about to tell, to inspire. So in pursuit for good life, in pursuit of something better in life, kwa zile harakati sasa za kutafuta pesa ama kichele kama vile Gen Z wanaita, sisi kama vijana tunajipata kwa situation ambazo hatukutarajia kabisa. Na leo niko kwenye sasa pale Uswahilini nasikiza stori za hawa vijana wameweza kukaa pale Uswahilini, iwapo sahii hawako huko. I want you to listen to this story of this guy. We've heard of female prostitution. We've never heard of male prostitution, ambao vijana sasa wanajihusisha kwenye sasa pale sasa wanajihusisha na wanawake waweze kulipwa. Na story ya leo tutaweza kusikiza about now hii ilikuwaje na sasa ikoaje. So I want us to listen to Hassan tuweze kumuelewa ilikuwaje. Karibu sana kwa show. Kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetokea maeneo gani.
So kwa majina mimi naitwa Hassan, natoka upande wa Kisauni.
Mhm, mhm. Hassan, hali imekuwa vipi? Maana umeniambia kuna mambo ambayo umeweza kupitia na ningeomba utuelezee ili imekuwaje, safari yako inaanzia wapi?
So safari yangu inaanzia hivi. Mimi nikiwa na miaka 15 bwana nilifanya kutoroka nyumbani.
Mhm, mhm,
Maanake wazazi walikuwa wananichukulia poa sana. Asi bana, mimi nikafanya kazi nzito nzito, kazi ya kubeba zege kwa boma.
mhm,
Yaani ile mizigo mizito mizito kwa boma, mara ubebe maji ya mitungi, afu unaelewa si watoto wa Uswahilini bwana, tumezoea tu mambo rahisi rahisi kula vile vyakula vyepesi vyepesi, afu hatuna basi vile nguvu ya kubeba mizigo mizito mizito.
mhm,
Sasa ipo hivi, mimi nilifanya basi kusepa nyumbani. Sasa mida ya kutoroka nikakwenda mpaka pale sehemu kunaitwa Bombolulu.
mhm,
Sasa pale Bombolulu nikakutana na blaza moja alikuwa anafanya kazi ya kuuza madafu.
mhm,
Mchana anauza madafu, kumbe jioni ana mambo mengine. Sasa bwana mimi nikakwenda pale nikaketi, nikamwambia vipi blaza, akaniambia basi fresh tu. Mie nikamuuliza vipi basi leo mimi sijapata chochote. Maanake nimekimbia nyumbani, wazazi wanipeleke vizuri, maisha yangu yamekuwa magumu. Ananiambia wewe njoo, nipo na miradi tofauti tofauti. Mwanzo akanimenyea dafu kidogo, basi nikapata kunywa yale maji, nikasikia vizuri.
mhm,
Akanionyesha basi yale mamri na juisi.
Akaniambia basi usiwe na tabu, we njoo nikuelekeze na shughuli zangu mbili tatu, nitakuelekeza jinsi ya kuzifanya.
Mhm.
Sasa pale mida ya kuzifanya, tukatoka pale Gundara kuelekezana mpaka kwake. Basi akanionyesha maskani. Toka pale akaniambia basi wewe ng'ara fresh, basi ingie mida ya majogoo.
Mhm.
Sasa pale mimi nikaandamana na yeye. Bwana basi kijumba kingine kikubwa ipo na vijumba vidogo vidogo vile vya kama vya vijumba vya upangaji.
Mhm.
Sasa huyu jamaa akapata basi wale jamaa kama mimi, yani wanaume kama mimi pale ndani. Sasa mida ya kuwapata pale ndani ipo hivi. Akaniambia wewe basi oga vizuri, valia bukta yako, basi ume wako uwe kama unaonekana vizuri.
Mhm.
Yaani unavalia bukta vizuri hivi, ume wako unakaa kama umenyoka.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu jamaa sikujua kama basi ana biashara ya kuuza wanaume.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa sie tunapangwa pale kwenye foleni, umevalia kinyasa ndogo, yani ume wako upo nje. Yaani ile mwanadada anapokuja anakuona jinsi maumbile yako yalivyo.
Mhm.
Unaona? Sasa unakuja unachaguliwa na mwanadada.
Mhm.
Yaani wale mashuga mami ndio wanavyosema, yaani siku hizi maisha ya sasa ya dunia si wanawake wanajiuza, wanaume ndio tunauzwa, unaona?
Mhm. Mhm.
Unawekwa pale unakuja kununuliwa na mwanamke. Eh. Sasa basi bei yetu ipo tofauti na wale wanawake ambao wanajiuza.
Mhm.
Maanake si shoti yetu, alafu tunapewa na zile dawa za kuongeza nguvu za kiume, unaona? Yaani unakwenda muda mrefu sana na yule mwanamke.
Ah. Oh. Mhm.
Yeah.
Na sasa ulikuwa bado na miaka 15.
Unakuwa na miaka 15 bwana. Sasa unajua pale sasa pale ndo kijumba chenyewe cha kuishi ndani mwenyewe anakupatia, unaketi pale.
Mhm. Mhm.
Mambo ya msosi basi yeye anakumandisha tu vizuri. Yeah.
Mhm.
Yeah. Sasa ipo hivi. Kazi ilikuwepo nzuri tu, bwana, unakula vizuri, unakuja mambo kama kawaida tu, kama kazi unapewa basi.
Mhm.
Yupo mama fulani alikuja na kigari cheusi hivi KCZ M9V.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa alipokuja nayo gari, yule mama ndo alinichanganya sana. Yaani bwana, anapokuambia hivi hizi mimi kule sipatikani, sasa ndo manake nikaona afueni wewe ukakuja kunisaidia. Yaani yule mama alikuja vizuri mpaka chumbani. Kulikuwepo ile siku tulikuwepo vijana 7.
Mhm.
Akanichagua mimi manake basi anaona niko vizuri. Sasa alivyonichukua mimi tukaingia ndani chumbani. Bwana kavua nguo, mimi nikapanda juu kama kawaida. Nilikuwa nimepewa mpaka zile dawa za kukawia sana. Nikapiga show vizuri tu. Basi mimi nikamzagamua, nikamtevyenga tu, basi mambo yakawa vizuri. Sasa pale kumaliza, yule madha sijui alikwenda akatoka. Sasa unajua yule mama swapi. Sasa yule madha seti anatupa sisi hela, bosi ndo anatupa.
Mhm.
Yule jamaa alikuwa anaitwa Yusufu.
Mhm.
Sasa yule bosi wetu alikuwa anaitwa Yusufu. Pia yeye mwanaume, ila basi sehemu amepanga jijumba, sisi wanaume wenzetu tunakwenda pale, wanawake wanakuja wanatununua sisi.
Mhm.
Ukitaka pia basi kununuliwa uende kwa boma kama miezi miwili, unaenda basi unasaini mkataba. Kuna zile makaratasi ambazo unasaini, unampa yeye basi anatia sahihi.
Kuna option ya kukaa kwake ama ujitafutie nyumba. Ah.
Yule sasa ana nyumba kikubwa, ila basi ipo kama siri, watu wajui, watu wengi wajui. Wale mashuga mami wale wenye wanacheza vilabu ndo wanakuja pale. Kama mtu yuko single mother, kama anatamani mwanaume basi anakuja pale, nambari za simu pia zipo pale afisini mwake.
Mhm.
Ni jamaa unamuona tu anauzauza madafu hapo nje, ila basi jioni ikifika jamaa yuko na mazingira yake, basi unakwenda unanunuliwa, anakuweka kama boya wake.
Mhm. Mhm.
Sasa bwana, huku nje wanaume wasifikirie wanawake peke yao wananunuliwa, hata pia wanaume. Kuna yule mama anakuja na gari hapo, anakuchukua vizuri. Sasa mwanzo hata nirudi pale kwenye sehemu kununuliwa. Mimi baada nikanunuliwa na yule mama.
Mhm.
Basi nilivyokueleza tulipotoka ndani akaondoka. Sasa yule bosi ile siku akanitunuku hela, basi ilinifanya kazi nzuri. Na kuna zile hela mama alinipa akitoka, akaniambia nisimwambie yule jamaa. Sasa yule jamaa tulikuja tukakosana hivi. Yule bosi alinipa hela, yule mama alinipa hela zake.
Mhm.
Alinipa 3,000.
Mhm.
Ile yule bosi tulikuwa tunafanya kazi kwa siku anatujenga shilingi 500. Sasa akanipa hizo 3,000.
Mama analipa 3,000.
Akanipa zangu 3,000 kando, akanipa akaniachia mpaka nambari yake ya simu.
Mhm.
Ile muda ambao najihisi nipo sawa, basi ananipigia tu simu, Mimi nakwenda kwake, basi nafanya yale mambo, ananitunuku hela zingine narudi.
Mhm.
Sasa ipo hivi, ilikuwepo Alhamisi. Ile siku nikaingia kazi, nikafanya ule usiku, ila hakupambazuka asubuhi.
Kidogo Hassan, nikuulize, huu wakati unasema anawalipa 500 kwa siku.
Ndio siku 500.
Okay. Na lakini sasa hii siku ambayo umeenda na huu mama amekupa sasa 3,000.
Yule mama ndiye alinipa 3,000. Yaani yule mama ni kama ananikomboa mimi kisiri, huyu jamaa sijue.
Okay. Mm.
Ona, sasa anaponipa hizo hela 3,000 nikazificha ndani kwenye suruali.
Aha. Mhm.
Manake tunavaa vile vinyasa ume, basi unabaki nje hivi unacheza cheza tu, basi akikuja wale wana select tu, wanaangalia ule ume ambao basi uko vizuri umenyoka, basi wanakuchukua wewe. Sasa basi mimi pale nilikuwa vizuri tu, basi nikachukuliwa, basi nikakuelekeza aliponipa zile hela, akanipa pia nambari za simu. Sasa iko hivi, ili mradi mimi sikuwepo na simu. Si unajua basi pale maisha bado sijazoea vizuri. Sasa huyu brother anajiita John. Sasa rafiki yangu John pale, si basi mimi nikamchongea fomu.
Mhm.
Basi tukasema nikampatia, nikamuibia ile story. Sasa nikamwambia vile, nikamwambia sasa kesho sitoingia kazi kama kawaida.
Mhm.
Basi bosi akiniulizia mwambie sipo sawa, nimetoka. Sasa yule jamaa alikuwa na simu, nikamwomba namba simu yake. Nikapigia yule mama, kanambia nichukue yale magari mpaka Magongo kwa Hora. Sasa kufika Magongo kwa Hora pale, akanielekeza vizuri, chukua ile barabara pinda kama nakwenda Portuguese.
Mhm.
Yaani wale matajiri basi wanapenda mambo ya Uswahili tu.
Mhm.
Sasa nikafika kwake hivyo, nilikuwa nimeongea na John, sasa nikatoka nikaenda. Sasa ilikuwa mazoea yangu siku tatu siingii kazi, nakwenda kwa yule mama. Ile shift yangu basi ya usiku, namwambia bosi, kuna kazi ya dharura inatokea, kuna mahali napata marupurupu kidogo. Ila bosi hakupenda sana.
Mhm.
Alikuwa ananichukulia poa, manake mimi nilikuwa mzoefu, so unajua mambo mengine haya uzoefu upo nao.
Mm.
Unaelewa kama bado ubachela upo ndani yako, yani unakuwa na ile hamu bado una joto.
Mm. Mm.
Manake hao wengine wakubwa kwangu, ili mradi bado mimi na joto ile. Sasa mambo ya kuteviangana na joto sana. Sasa ipo hivyo. Sasa huyu mama tukazoea na yeye basi kama kawaida tu, ilikuwa inaendelea hivyo. Sasa huyu jamaa ilikuwa nampatia posho kidogo.
Mhm.
Nakuja kama namba kama shilingi 300, maana yake akiongeza zile 500 ambazo tunapewa anapata hela zake vizuri. Sasa mali tulikosania hivi. Yule mama tulikuwa tumekeana hadi vizuri.
Mhm.
Yeah.
Ya kwamba kuna kiwango anakupa.
Kuna kiwango ananipa. Hata yule mama basi alikuwa na mtoto wake. Sasa yule mama alikuwa na mtoto wake msichana.
Mm. Mhm.
Sasa yule mama alikuwa ananichukulia kama vile, akaniambia huko niachane naye, nikasema nitakuwa vigumu.
Uachane na kule.
Niachane na huko aniweke kama kijana wa ndani wa nyumba. Sasa ipo hivi nikakataa. Kwanza nikaogopa huku kibarua kitaota nyasi na huku, maanake mimi nimezoea kukula pande zote mbili. Sasa huku ule John sijui kitu gani, sijui yule mama ndo alimtumia anisaliti huku ili mradi nirudi na yule mama huku.
Mhm.
Sasa yule mama ile siku akarudi huko, wakati sasa siku nimekwenda kwake, hata vile vile mimi nikapata uzuri, nikapangisha kajumba kangu.
Mhm.
Kanyumba nalipa 2500.
Mhm.
Sasa manyumba 2500 kwa naishi pale Megadini.
Mhm.
Sasa basi kule sehemu ya kazi siingii kama kawaida. Sasa kule Megadini nikakaa kama miezi mitatu hivi. Bosi akaanza kisirani tu, oh, siku hizi wewe huonekani kazi, kazi inazembea, wateja siku hizi wamepotoka, wamepotea.
Mhm. Mhm.
Sasa ni mradi mimi, hata yule jamaa akikuja, sasa unajua mimi nilikuwa natumia mpaka Viagra.
Mhm.
Sasa ile Viagra natumia, sasa unakwenda muda mrefu sana. Sasa wale wenzangu wajui ile siri ambayo unatumia, unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa unapokula hiyo, basi ume unasimama kisawasawa. Unaendelea karibu masaa matatu.
Mhm.
Sasa basi mtu anafurahia tu, anafurahia yani wakija hivyo nakuuliza, jamaa fulani mbona leo hayuko hivi mfupi mfupi hivi brown mwembamba kidogo. Wanaambia yule jamaa Ameingia na mtu, yani wataki kwenda na wengine, mradi wadumie kama wajui kama mimi natumia Viagra.
Mhm.
Kuna vile vitembe ambavyo basi unamumunya kama pipi.
Mhm.
Wale wakija basi una meza, unaingia ndani basi unapiga show mpaka tajiri anafurahia sana.
Mhm.
Sasa pale ikiendelea hiyo.
Umesema yale madawa yanasaidia kabisa.
Inasaidia ume unasimama vizuri mpaka mishipa. Unaona mikono yangu hapa? Yaani mishipa inatoka.
Mhm.
Unaona mishipa inachomoka.
Mm.
Yaani unasimama wema kama mlingoti wa bendera.
Ah.
Sasa basi unaipiga show vizuri. Sasa sehemu kosa ilitokea huu John. Alikwenda akasema yule jamaa siku hizi amebadilika.
John alikuwa msaliti kabisa.
Ndio vile watu wanaitwa John bwana si wazuri sana.
Mhm.
Sasa huyu John akanichongea. Lakini mimi sikuwa na wasiwasi, lakini wasiwasi ilikuwepo wakati itachongewa huku labda madha anifukuze mambo yaharibike. Ila madha basi alinipenda. Ule jamaa tukakorofishana kazi huko kwake ikaota nyasi, nikarudi kwa huyu mama.
Mhm.
Sasa mama kaniweka ndani na alikuwepo na msichana wake, msichana yeye kumzaa na mfanyikazi pia, msichana mfanyikazi.
Mhm.
Sasa pale wanawake wangapi? Watatu, mama, msichana wake na msichana mfanyikazi.
Mhm.
Sasa huyu mama akaniweka ndani vizuri, alikuwa anaitwa Miriam.
Mhm.
Sasa huyu mama Miriam huyu alikuwa na msichana anaitwa Betty. Sasa hivi vile vile tukakaa vizuri. Sasa kama kawaida ilikuwa tunalala na yule mama wakati msichana wake ametoka. Yaani mimi nipo kama mfanyikazi wa kufyeka fyeka kwa boma.
Alikuwa msichana mkubwa.
Alikuwepo na msichana mkubwa alikuwa na miaka 25 hivi.
Mhm.
Yeah. Sasa vile vile tukaendelea hivyo tukaendelea. Sasa anatoka mimi narudi na yeye tunalala mpaka mida yake ikifika anatoka mimi narudi kazi yangu kawaida ya kufika fika boma. Yaani tuseme kama nimewekwa ndani kama boya. Sasa unajua boya ni yule mtu ajitegemea, anategemewa. Sasa mimi kule sehemu nilikuwa nakaa nikaona haina haja kulipa zile nyumba ambazo nakaa ile nyumba ambayo ya kupanga.
Mhm.
Ule mama mimi nikamwelezea akaniambia sawa we tutakaa na wewe huku hamna tena kuenda kuhangaika mihangaiko yako.
Mhm.
Tukakaa naye karibu miezi 6 hivi.
Unafanya bado kazi za nyumba na bado unamshughulikia.
Nafanya kazi za nyumba, namshughulikia pia naye vizuri tu.
Mhm.
Sasa bado ya Viagra bado vile natumia. Hata siku moja
Ah, ulikuwa unatumia kila siku?
si mfanyikazi bwana.
Mhm.
Sasa mama anatoka narudi jioni. Unajua hawa watu wa magari ya magari makubwa anaenda kazi zake za ofisini anarudi jioni.
Mhm.
Sasa pale unajua ipo siku nilijichanganya. Yule mama aliniambia anakuja, nikaamua kumeza dawa.
Mhm.
Sasa kuja kama nipo vizuri. Ile siku akachelewa kurudi.
Aya.
Sasa kuchelewa kurudi, bwana mimi nikamwambia yule mtoto wake basi aniokolee. Ona. So unajua kama mwanaume weza kule vile vitu afu vikuharibikie sasa pale hata ukimwagilia maji ya baridi hamna kitu chochote ambacho unafanya.
Mhm.
Basi mtoto wake nikamwambia niokolee. Pia naye mtu mzima. Ila wanadada pia na kumbe naye alikuwa anamezea.
Mhm.
Anajifanya ametoka, kanambia kumbe anasikia venye madha huwa anamkamua vizuri. Bwana mimi nami nikampindisha yeye pale kwa vyombo, pale jikoni. Basi mimi nikamgeuza. Haya basi nikamnyorosha vizuri, basi nikamaliza hamu.
Mhm.
Haya ule mama akaja kama amechelewa. Sasa tatizo ni moja. Bwana mapenzi kitu kingine kifani kabisa.
Ulikuwa umempenda ule mama.
Mapenzi uchizi.
Mhm.
Wacha vile mama alikuwa ameniweka kama mfanyikazi. Sasa mapenzi kweli uchizi. Sasa yule msichana wake ni kama mama alikuja akagundua. Kama mwanzo hajagundua. Sasa msichana alikuwa amezoea tu. Mama akitoka, basi anarudi. Mfanyikazi pia naye alikuwa anapimia tu. Kwa watu mbona pamoja hivi na sio mandugu. Yaani hii michezo ya kucheza na kochi chumbani. Kucheza na magodoro haya makochi, yaani na haya materesi madogo madogo mnapiganiana.
Inaitwa pillow fight.
Ndio basi pilo hiyo.
Mhm.
Hata unaichukua ile pilo mnaanza kupigania nayo.
Mhm.
Sasa mfanyikazi anakuja, anapata hawa. Mbona walikuwa na uadui hivi sasa basi wana ukaribu sana. Sasa ipo hivi mama akamwambia yule mfanyikazi wake, nichunguzia hawa nakaonekana wapo vizuri. Unajua ile wivu.
Mhm.
Una maana si binadamu tuna nyoyo ya damu, hatuna nyoyo zile za chuma. Maana zile hisia pia tuko nazo.
Mhm.
Sasa basi mimi nikazama kwa mapenzi ya msichana. Sasa msichana ananichanganya sana mpaka inafika mahali sioni mama kama basi ana ile mioto mioto zile. Si unajua wakati ule ume wako unaingiza pale ndani kuna zile unahisi kama kuna joto fulani bwana.
moto fulani unahisi ni kama basi yale maji ambayo maji ya vuguvugu na kwenda kuoga, unajimwagilia kwa mgongo, kuna joto fulani pale.
Mhm.
Sasa basi msichana wake basi mimi nikaona basi msichana wake mzigo uko vizuri, basi mimi naucharaza vizuri, nikautavianga vizuri bwana mpaka mida ya majioni hivi. Sasa mama anakuja, mama akaanza kushuku, basi mimi sehemu yake kazi sifanyi vizuri.
Mm.
Unajua zile dawa zinakupatia nguvu, unafanya nguvu, yaani unatumia energy nyingi sana.
Mhm.
Sasa ikija mara ya pili, sasa kurudia ile tendo upande wa mama jioni. Sasa mchana zima nimeshinda na mchana wake. Sasa jioni ikifika, sasa narudi kwa mama.
Mama pia anataka.
Mama anasema anataka, lakini ile yaani ile hamu inakwenda ikizembea zembea kidogo, mpaka nalazimishwa bwana.
Mhm.
Kuna muda mpaka unafanya mpaka damu inatoka bwana, unaanza kushindwa mpaka naanza kuuliza wewe, ni kama siku hizi unatoka nje.
Mhm.
Lazima hakuna kutoka nje, maanake kwamba nimezingirwa wale majumba ya kununuliwa kando kando.
Mhm.
Sasa bwana yule mama nikaendelea na yeye ile mradi, kumbe alikuwa ameweka msichana wake pia anamchunguza, au msichana wa kazi
Oh, kuna msichana wa kazi na kuna msichana wa huyu mama.
kuna msichana wake kuna mfanya kazi.
Mhm.
Sasa bwana huyu kaendelea naye vizuri, mama kila mama hamu imeanza kuisha kwake. Sasa hamu imamia kwa msichana.
Mhm. Mhm.
Sasa msichana wake basi vile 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 vile. Sasa ipo hivi, kuna siku si unajua msichana ana rumu yake, mimi na rumu yangu kule kando nimetengea, mama na rumu yake.
Rumu yako iko nje ya nyumba.
Ipo nje ya nyumba.
Mhm.
Nje ya nyumba. Sasa ipo hivi. Sasa ipo siku huyu dada alikwenda kunini? Alikwenda soko.
Mhm.
Sasa maana yake sijazoea chumbani kwake, maana yake chumbani kwake ni haraka hivi. Nikamwambia basi sababu dada ametoka, tunajua time zake za kurudi.
Mhm.
Basi leo si twende basi unishushie mzigo getoni kwangu bwana, itakuwa vizuri maana yake humu kwenu naitafuna, maana yake sina hamu nzuri ya kuitafuna vile kimbio mbio, yani kiharaka haraka. Sasa basi twende kwangu.
Mhm.
Tukaingia kwangu, tukaanza basi kama kawaida hivi, mvua ikaanza. Sasa mvua kuanza, dada yule dada aliyekwenda soko akarudi. Akamwita mwenzake huu sasa mtoto wa bosi akamwita akamwita akamwita, basi hakuna kupokea.
Mhm. Asikii.
Hamna. Basi mvua ikakata kidogo.
Mhm.
Sasa huyu dada kutoka, tatizo kwanza akakuja kabisha kwangu, nikafungua mlango nusu, maana iko na kaveranda hivi pale mahali pa kujikinga mvua.
Mhm.
Akamuuliza umemwona baby? Nikamwambia bado. Bado sijamuona.
Mhm.
Labda alitoka na wenzake kwenda kucheza, ama alipokwenda alikwenda labda mzunguko arudi.
Mhm.
Sasa akarudi. Huyu naye alipofika akatoka. Sasa cha kushangaza sana, aliacha chupi pale kwenye kiti.
Ai, ai, ai. Ah.
Sasa alitoka akaacha chupi.
Mhm.
Sasa alipotoka akakwenda, maanake akuroa sana, akamwambia mbona umekuja kamvua kadogo kadogo hivi na mradi hujalewa hata huna tope ulipotoka nje. Sema hapana, nilikuwepo nimekwenda kuomba kitabu kwa Mungu, yani kwangu alikuwa amekuja kuomba kitabu, ili mradi hamna kitabu.
Mhm.
Akasema hapana, na alijua turudi huko. Sasa kurudi bwana, turudi huko tuone kama kitabu kweli, mbona hujakuja bila kitabu?
Mhm.
Akamsemesha, mbona hujakuja bila kitabu wakati ulipokwenda kuomba? Ati nilikuwa nasomea huko. Akamwambia ulipokuwa unasomea huko nikakuja nikabisha mlango, nikafunguliwa nusu, nikaingia mpaka kwenye veranda hapo, nikakuuliza, wakaniambia upo umetoka na wenzako umekwenda kuzurura.
Mhm. Mhm.
Basi huyo akang'ang'ania kurudi ndani, kurudi basi hiyo angalie sehemu alipotoka. Sasa kurudi hivi ndio kikaumana,
Akawapata.
akapata basi chupi iko pale bwana, chupi ilipobaki pale
Mhm.
ikawa tena kama ugomvi. Huyu kamwambia mwenzake atampa 6,000 asiseme. Ile mradi wakaniambia pia naye anataka
Nani?
yule dada wa kazi, maanake yule alikuwa na mtu, akamwambia basi naye anataka alipo ile mradi, basi nami ni mdagamue.
Alipwe?
Hata basi pale pale basi ikakuwa kama ugomvi, wale wanaanza kubishania. Sasa ukamwambia yeye yake, akamwambia si ilikuwa ya mamako, sasa imegeuzwa yako, na pia nao unataka.
Mhm. Huyu msichana mwenye boma wa boma pia hataki ushiriki na huyu.
Msichana wa kazi, msichana nataki nishiriki na mfanyikazi.
Mhm.
Sasa mradi mimi pale, mimi sinajua hii kazi yangu tu, basi mambo ya kunyorosha tu.
Mhm.
Mimi kamwambia sasa nyie wacha tuelewane hivi. Ili mradi usije leo, wewe subiria sasa hivi nimechoka sana. Mama maanake anakuja jioni nimshughulikie.
Mhm.
Sasa yule msichana aliposikia ati mama aje nimshughulikie, msichana akakasirika, akanizaba kibao.
Akanicharaza kofi huko ya mashavu.
Huu wa kazi.
Sio wa kazi. Msichana wa mamake.
Dota sasa.
Hata akanicharaza akamwambia mambo wa mama nikwambia achana naye usikii. Kama kutoroka tutatoroka, twende naye tupangishe nyumba tuache mama peke yake.
Mhm.
Bali nikaanza kuwa na wasiwasi. Sasa tutoroke na yeye tena itakuwaje?
Mhm.
Sasa ipo hivi. Huyu msichana wa kazi hata siku ilivyofuata kama kawaida akakuja. Lakini huyu mwenzake alimwambia mara moja tu. Alafu unajua tabia ya binadamu, yaani kuchovya chovya asali basi ndio mazoea.
Mhm. Mhm.
Sasa mara moja tukafunga goli. Sasa huyu alikasirika. Kuna siku mbili huyu akakuja akamfungia geto. Siku mbili tatu nikamfungia ndani. Aliambia mamake anakwenda pati. Sasa ni mradi pati anakuja kupati kwangu mimi geto.
Kwako.
Sasa basi anapati kwangu. Na mama naye alikuwepo na alikuwa haishi vizuri.
Mhm.
Sasa basi pale mizagamuo yake ikaanza kupungua pungua. Sasa mradi mimi namnyorosha mtoto wake.
Mhm.
Sasa yule alivyosema nakwenda pati vile vile, sasa aliomba pati ya siku tatu. Sasa mama alikimbia kidogo hospitali akarudi.
Mhm.
Sasa kurudi kutoka hospitali, msichana wake asubuhi akatoka kunawa uso.
Mhm.
Alitoka na kanga amejifunga. Ni mradi alitoka amevalia nguo, amevalia vizuri, amepiga wigi yake.
Yeah.
Sasa pale ndo mama akapigwa na butwa wakati asubuhi anatoka hivi, akapigwa na butwa. Akamuita. Hivyo ndo ulivyoniambia unakwenda pati. Sasa ili mradi pati yenyewe umepeleka chumbani kwa yule kijana ambaye ni mhifadhi mimi kama babako.
Mm.
Kama babangu mgani mdogo. Yaani hata anaanza kuonyesha ujeuri dharau.
Mm.
Akanambia ndiye aliyenivuruta kuingia na kuona ndani unatoka na kopo la kunawia uso.
Mhm.
Sasa pale mimi nikapigwa na butwa, nikaitwa pale nje. Ah, unajua mama akaniita.
Ukaitwa na mama. Mhm.
Akaniita pale nje akaanza kuniambia, sasa mbona utembee na mwanangu?
Mhm.
Utembee na mfanyikazi wangu. Isitoshe utembee na mimi. Mambo gani haya?
Yeah.
We nilikuweka kama kidume changu ndani.
Mhm.
Yaani utembee na mimi, utembee na mtoto wangu, utembee na mfanyikazi wangu. Hapa inakuwaje sasa wewe?
Mhm.
Yule mama akakeleka kabisa. Akajitia hamnazo, yani akakata tamaa na mimi kabisa. Sasa wakaleta vurugu wale wote watatu.
Unavurugana sasa na wanawake watatu.
Watatu peke yangu bwana.
Mhm.
Sasa pale mimi nikakata kauli ya kutoroka
Mhm.
niende.
Mhm.
Yule mama akasema ati hapana, nisiende, amenisamehe. Ili mradi unaelewa, labda amenipangia basi kuniua. Maana siwezi jua watu watatu, tutembee na watu watatu, mama, mtoto na mfanyikazi.
Mhm. Mhm.
Kwanza yule mfanyikazi kitu ya kwanza akafutwa kazi. Unaona?
Mhm.
Hapo na hapo akafutwa kazi, mama alipogundua akamfuta kazi. Sasa msichana wake waligombana naye mpaka akafukuza msichana wake kwa boma.
Mhm.
Ili mradi mie mfanyikazi hata pale yule dadake, ati dadake yule mama, yule mdada wa kazi alifukuzwa. Sasa huyu mama nami akanifukuza. Ananiambia nitoke. Sasa kutoka mimi nikachukua begi langu na manguo.
Mhm.
Mwanzo pia akaninyang'anya mpaka nguo. Yaani bwana kanguo kama haka nikamka kunyang'anya mtu.
Mhm.
Kanguo tu.
Yeye ndio alikununulia?
Alinibaia kanguo lakini si nilikuwa namfanyia kazi nzuri. Bwana kanguo kale unaweza katoa tu hivi.
Mhm. Mhm.
Bwana unanyang'anywa kanguo. Kweli mabosi wana huruma.
Mhm.
Bwana akaninyang'anya kale kanguo. Nikatoka, akaniachia nguo moja peke yake. Ile ya mwili kama hii kashati basi karongi vizuri na zile ndara kama hii za kuogea. Ndio nikatoka nazo kwa nyumba.
Mhm. Mm.
Mwanzo alinifukuza kama mbwa tu. Mlinzi akamwita mlinzi akanibwaruza mpaka nje. Akanibeba hobela hobela basi nikanyage gundara mpaka nje.
Akakubeba. Mhm.
Bwana mimi nikatoka, sina pale pa kwenda. Yaani nipo hivyo hivyo. Bila basi hata kanguo kale kakubadilisha.
Mhm.
Sina mpaka marafiki.
Mhm.
Nikaamua kurudi kwa ule jamaa, kwa Yusufu huko. Basi akanambia basi wewe kule jeuri yako, maanake nilivyokuleta ukaamua kuondoka na mteja wangu. Sasa hivi ukakwenda unadekezwa vizuri kama katoto kachanga. Sasa hizi wakati midevu umeota midevu ndo unarudisha huku midevu yako. Naambia basi hapa potea, sitaji kukuona.
Mhm.
Bwana mimi nikatoka huko.
Na huu wakati ulikuwa unakaa kwa huu mama, bado ulikuwa unamlipa ule rafiki yako John?
Nikakwenda.
Jioni si pale basi mimi kibarua kiliota nyasi. Ndio maana kile mama yule akanichukua akanihifadhi kwake.
Mhm.
Maana kule Megadini sehemu nilikuwa nalipa nyumba. Vile vyombo niliviuza kile kijumba kikapata mpangaji mwingine.
Mhm.
Yeah.
Maisha yalikuendea vizuri?
Maisha basi pale alinipeleka, alinipiga chenga kidogo, lakini bahati nzuri yule mtoto alikuwa ananipenda kwa dhati.
Mhm.
Yaani mapenzi ya dhati
Ule mtoto wa ule mama?
mtoto wa yule mama alinipenda kwa dhati.
Mhm.
Yaani nilivyofukuzwa hivi nikakwenda mihangaiko mihangaiko hivi siku mbili tatu. Msichana kumbe alikuwa amefunga safari ametoka wakati mama aligombana na mamake. Sasa basi nambari ya yule, unajua ukimpenda mtu basi nambari zake zinakaa kwenye brain, kwenye akili tu.
Mhm.
Sasa basi nikamwomba, maana simu pia nilikuwa nimepokonywa. Yaani yule mama vitu vyake vyote nilipokonywa, nikatoka na nguo moja hiyo.
Mhm.
Sasa basi nikamwomba brother fulani pale alikuwa anauza njugu. Nikampigia yule dada simu, akanambia vipi, poa, basi mimi ni yule mshikaji wako. Nilikuwepo pale kwenu mamako basi akanifanyia hivi na hivi. Na basi ukanipenda kwa dhati, vipi? Tuweza kutana hata angalau tukapate maji ya glasi ama juisi.
Mhm.
Naambia basi vizuri, tukakwenda pale kwa mgahawa. Basi tukakutana hivyo, akaniweka vizuri, basi tukaondoka na yeye.
Mhm.
Sasa unajua tabia ya mtu ni kama ngozi, huwezi kuibadilisha ufanye tu kuiongezea.
Mhm.
Si basi mimi mtu wa mizagamuo.
Mm.
Basi si wanaume inabidi tupunguze mambo mengine bwana.
Kwa hivyo hukuridhika na ule msichana bado?
Bwana, mambo ya kuchovya chovya asali basi ni vibaya.
Mhm.
Mimi hata unavyoniona saizi bwana, mambo yamenikalia ugumu. Bwana
Ulizoea sana.
sasa bwana, unajua mtu kama umezoea kupiga watu watatu.
Mhm.
Usubuhi huyu, jioni huyu, ukienda kulala basi huyu. Sasa pale bwana, na vile dawa zinahitaji basi unakula vizuri.
Dawa unaendelea nazo hata baada?
Ya, dawa naendelea basi. Yule rafiki yangu alikuwa ananiuzia zile dawa, maana anajua. Yupo daktari Gaifu.
Mhm.
Ala Gaifu yule bwana, jamaa mmoja fulani hivi anauza ile dawa. Bwana yule jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Maana pia mimi nilikuwa nimeelekeza wale vijana wadogo wadogo huko.
Mhm. Mhm.
Sasa basi kuja sasa pale tulipotoka mgawani nakwenda basi akanikodishia kijumba vizuri. Unajua mtoto wa tajiri basi kama tajiri tu pesa yuko nayo za kutosha.
Mhm.
Ya. Sasa basi mimi sehemu ambayo nilipelekwa, kweli kama ushetani upo ndani yako unaokaribisha tu mwenyewe. Bwana, hii macho zetu hizi sisi bwana tunapenda watoto ambao wamefunganya nyuma bwana.
Eyo.
Unajua wale ambao wanatembea basi yanatingika tu.
Mhm.
Sasa ipo hivi kwenye ploti niliingia, maana basi kuna wale wadada wamepangisha manyumba na wanaume zao.
Eh.
Pia kuna wale ambao wadada wana waume ama waume wao wanakwenda kazi za usiku wanarudi usubuhi. Sasa ipo hivi, yule dada basi tukakwenda sehemu akanipangishia kijumba, flat screen akaniwekea vizuri.
Eh, amekuweka maisha mazuri pia.
Maisha matamu, hata ameshinda mamake.
Mm.
Sababu mamake basi alikuwa ananipangisha kando. Sasa jioni ndo ananiita basi kama mchezo kama kawaida narudi. Sasa basi yule dada akanipangishia kijumba. Sasa basi nikamwita mpenzi. Sasa tuseme ni kama mimi nimeolewa.
Mhm.
Sasa bwana vile vile sasa pale napewa mpaka hela ya matumizi mpaka nazidisha. Alafu bwana kapombe katamu.
Ulianza kutumia vileo pia?
Bwana pombe tamu bwana. Yaani bwana unagonga mvinyo.
Mhm.
Sasa ipo hivi. Basi umalaya na ulevi vitu viwili hivi vinaambatana.
Mhm.
Maana basi una lazima utoe roki basi. Unajua unapokunywa kapombe bwana inakurudisha sehemu ya mahaba. Yaani unakuwa na zile hali za kumkaribia mpenzi wako.
Ah. Mm.
Sasa bwana hapo mwanzo nikapangishwa kijumba vizuri, nikakwenda basi mambo yangu ya mvinyo. Ina unajua sasa yeye anajua amenitoa mbali na mamake, sasa ana mambo ya kunichunga, yani jui tabia zangu.
Mm.
Maana ndio nilivyosema mwanzo. Tabia ni kama ngozi ya mwili. Imradi muongezee mtu tabia nyingine ila kubadilika basi hale ugumu ni kama maji umeyanawa kupitia kwenye beseni, unamwagilia kwenye jegi, inapitia kwenye beseni chini.
Mm. Mm.
Utochota tena, yale unaoga uchafu. Yaani unanawa vizuri.
Mm. Mhm.
Sasa bwana yule akakwenda kazi zake. Mimi huyo usubuhi saa 4 kama hivi mida saa 4 saa 5 nikasepa.
Mhm.
Sinajua yule basi labda kazi zake tukaseme alikuwa na restaurant.
Maanake anafanya kazi mpaka mida ya usiku usiku hivi, anakuja kama mida ya saa 8 saa 9, ama sometimes anafanya kupumzikia huko kulala huko, akuje kama usubuhi, mradi aniletee hela za futari, basi mimi naichapa vizuri, yeye anaondoka.
Mhm.
Sasa ni kama mimi amenioa, labda ana mtu mwingine nje. Unajua sasa ile mambo ya kutengewa mahali mpaka kijumba chako unakombolewa.
Mhm.
Hataki twende na yeye, anasema mara bado ako kwa mamake, labda anakwenda kumtembelea wale walisolve zile issue. Maanake unajua, si unajua sasa afu kitu nyingine hata niseme.
Mhm.
Mtoto wa kike usiwe na tabia ya kumfungia ndani.
Ehe.
Ya.
Yeah.
Mtoto wa kike na mtoto wa kiume usiwe na tabia ya kuwafungia ndani.
Mhm. Mhm.
Ama mtoto wa kiume ati ametoroka kwa boma, mfuatilie mrudishe. Alafu mtoto wa kike usimfungie kwa nyumba. Maanake anapopata chenzi hivi, ama nyinyi wamama ambao mnaandika watoto wa kiume ati mfanye kazi kwa boma na kuna mtoto msichana.
Mhm.
Afadhali uandike mtoto msichana kwa boma wakati kuna mtoto msichana.
Mhm.
Lakini tunaandika mtoto wa kiume wakati mtoto wa msichana wa kike ako kwa boma.
Mhm.
Pale umempa mume bila kutarajia.
Yeah.
Yaani ile ndoa mwenyewe umeifunganisha pamoja. Unaona?
Mhm.
Sasa ndio hivyo ndio ilivyonitokea. Sasa hivyo, sasa alipokwenda yeye mambo yake ya kawaida, mimi basi nikatoka na viela vyangu kwa mfuko, pa nikateremka. Bwana nikakwenda kwenye klabu.
Mhm.
Eti fly over. Yaani fly everywhere, you fly.
Ehe.
Yaani maana ya kupaa.
Mhm.
Sasa hiyo baa ilikuwa inaitwa hivyo. Kakwenda basi nikapiga mvinyo yangu vizuri. Si unajua si binadamu tumeumbiwa tamaa. Yupo mwanadada alikuja amevaa kaminisketi kadogo.
Mhm.
Basi mzigo unaonekana.
Mhm.
Sasa sio. Unajua mwanaume una uwezo wa kumtongoza mwanamke kwa jinsi yoyote ile akakukubalia.
Mhm.
Mradi unajiamini wewe, ulimi wako unauelewa vizuri. Sasa yule basi yule dada, afu wadada walevi pia ni wazuri lakini kiplani wapo vizuri. Sasa yule dada mimi nikamtongoza.
Mhm.
Akakubalia vizuri, tukawahi bajaji mpaka kwangu geto.
Mhm.
Nikasema kwangu maanake nimepangiwa mimi ndo mmiliki wa ndani. Sasa yule dada, haya, nikampandisha juu vizuri, nikapiga moja mbili tatu, akatoka. Sasa kuna perfume yule dada alikuwa nayo ikabakia pale kwenye kitanda. Sasa huyu kuja, huyu mwanza nilimtoa mapema maanake mida yule dada mwingine, yule sasa mpenzi wangu kuja imefika. Sasa kufika kwanza alivyoingia kwa nyumba, yani ni kama alikuwa na zile hisia tofauti.
Mhm.
Alivyoingia tu hivi akaniita jina, Habibi, ina mbona tofauti leo?
Mhm.
Nikamwambia kivipi? Maanake leo umenipata nimetulia. Cha kwanza unanuka pombe.
Mhm.
Cha pili mbona perfume hapa tofauti? Mradi hapa ndani wewe unatumia marashi tofauti ambayo mimi natumia.
Mhm.
Maanake kila mtu unajua ana perfume yake tofauti tofauti. Maanake yake apende ambayo inakwenda mbali. Maanake mimi napenda kwenda mbali ndio ifiche zile harufu za pombe.
Mhm.
Maanake hajui kama napiga kamlevi mimi.
Mhm.
Sasa unaona? Sasa hapo siku mbili tatu hivyo, ndo tabia yangu hiyo. Majirani wanamwambia ili mradi anaona hawa wananiambia nini?
Mhm.
Sasa huyu si tulikuwa tunakaa naye namjua vizuri tu, alikuwa ametulia. Sasa jambo la mwisho bwana, kama sijamaliza, mambo yalinibadilikia. Yaani meli
Na kwani hukubadilisha malazi venye umechukua mwingine mwenye huyu akitoka hukubadilisha malazi?
sasa unajua ipo hivi, perfume umetumia vizuri.
Mhm. Mhm.
Unajua nyewe wanadada mnatembeanga na vile vikoba vyenyu vidogo.
Mhm.
Kama wakati unajipulizia. Ile perfume ilibaki walipotoka hivi tu dakika 5 huyo anaingia.
Aha.
Sasa pale nikashikwa na vile viperfume, nikamwambia hapana. Si labda wewe labda harufu ya pombe. Akashangaa wakati nitaja harufu ya pombe. Akaniambia kumbe unakunywa. Kama ndio sababu yako nilikunywa sababu ulichelewa kurudi. Maana yake nilikuwa na mawazo, alafu mimi na wivu. Sasa unajua lazima umwambie maneno matamu pia ndio ajue kumbe anapendwa peke yake.
Mhm.
Nikamwambia sasa ulivyoniacha hivi nikaanza kuwa na mawazo.
Mhm.
Unanipigianga simu naambia leo ukuje. Ili mradi sasa mbona hukukuja jana? Ikabidi basi niende nipige kileo iniondolee mawazo. Maana yake nimekumisi sana. Yaani hata siku moja nisipokuona sikae na amani.
Mhm.
Nikaingiza pale ile sura ya kujibe ya kunyini ya hisia, yani ile ya huruma. Basi akanikumbatia, lakini ana wasiwasi na mimi.
Kunyenyekea.
Ili mradi ndani ya moyo najua huyu lazima leo nimemfunikia.
Mhm.
Ndio vile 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 tabia yangu hiyo. Tabia ndio nilieleza, tabia ni kama ngozi.
Mhm.
Ndio vile vile haya. Mara ya mwisho ilikuwa hivi.
Mhm.
Bado yule dada yule yule maana pia tuliingiana naye pamoja hivi. Yule dada yule yule nilimtoa kilabu huyo.
Ule tena.
Wale mambo yalinigeuka.
Mm.
Sasa huyu leo Alinipigia simu. Anambia kesho sitoingia, kesho kutwa sitoingia, baadhi ya siku 3 ndo nitakuja.
Mhm.
Ni basi pale goli nikajua hapa basi mimi nimefunga goli.
Mhm.
Sasa ipo hivi. Yule ananiambia kama kawaida, basi tabia yangu ile, basi nikawahi bajaji mpaka kwenye kilabu.
Mhm.
Nikamchukua yule dada. Sasa nikamwambia hivi, ndio na mpenzi. So unaona hata mikoba yake ipo kwenye ukuta.
Mhm.
Sasa yeye amenipatia likizo siku 3 aingie. Ana shift kule siku 3 ndo aingie, maana yake kule restaurant ndo alikuwa na kazi ya accountant. Maana yake hiyo kazi ina run 24/7.
Mhm.
Masaa 20 na saa, masaa 24. Usubuhi na kuamkia kesho bado kazi inafanyika. Alafu maana yake yeye anapenda kufuatilia kazi sana.
Kwa kunitoa ule umbali, kunifikisha hapa ni mkono wake.
Mapenzi kwenye mapenzi yuko, lakini ni kama ananiaminia sana mimi.
Wacha Mwenyezi Mungu aitwe Mungu.
Alafu na basi mimi na tabia yangu hiyo moja.
Yaani nikikumbuka yale mateso ya nyuma,
Vile vile akaondoka.
mara nalala njaa, kile kijumba ambacho nimekodisha kinavuja maji.
Mimi nikakwenda basi nikamfuata yule kichuna nikamleta. Maana marembo unajua tuna majina mengi ya kuwabembeleza na majina ndo wanatukaribia karibu.
Mhm.
Bwana mimi nilivyomleta karibu yangu, kumbe ile siku bwana, siku za mwizi hata sio 40. Siku za mwizi ni madakika na masekunde tu.
Mhm.
Bwana huyo akakuja. Maana nilikuwa nimepewa likizo ya siku 3 na yule dada. Naambia atanikujia siku ya 3. Siku ya kwanza basi fresh vizuri. Siku ya pili maana hamna hata kuenda nje. Maana kijumba cha kupangisha kila kitu ndani ipo bedi 6. Bwana mimi nikaanza mambo yangu ya kuzagamua basi. Ghafla nikabishiwa mlango. Nikana kwamba basi walikuwa wamewapatia taarifa tu.
Mhm.
Bwana mimi nipo juu nasikia mlango unabishwa. Haya bwana, fungua.
Mhm.
Fungua. Haya nikabishwa mara 3. Nikasita nani huyu hata? Ni John alivyonifuatilia huku ama basi majirani wamekuja kunigongea tu, wanaambia labda nguo zile zijanuliwa. Kusongeza pazia hivi bwana kuangalia. Mwenye nyumba amefika.
Mhm.
Sasa kufika vile ilibidi basi nikafungua mlango tu taratibu, nimeshikwa. Na siku za mwizi si hata 40, masekunde tu. Bwana alipopatwa pale, kile nilichokiona yule dada watu waliofanyiwa, bwana hata sio ya kusimulia.
Mhm.
Yule dada alichomwa kisu.
Eh,
Bwana mapenzi mabaya sana.
sababu yako wewe.
Sababu yangu mimi.
Mhm.
Na nikasingiziwa ni mimi. Yule dada akaponyoka. Yule dada akafunga virago akatoroka akaniacha. Mpaka mimi nikafukuzwa. Sasa anaambia majirani mimi ndio nishamchoma kisu.
Mm.
Sasa basi pale mimi wakapigia polisi, eti mimi nimemchoma mtoto wa watu kisu. Bwana nikashikwa, kapelekwa ndani, kumaliza miaka 2.
Mm. Mm.
Sasa vile basi gerezani siku nzuri, mateso mateso. Hadi leo basi naogopa mke wa mtu, mara mahusiano ya watu wawili bwana, pale naogopa sana.
Mhm.
Basi pale ndio story yangu basi imeishia. Imeishia.
Ule wakati mlikuwa mnafanya ile kazi kwenye ile ule kwa yule Yusufu, ilikuwa ile foleni mnapanga wote, sasa wanaume wote mnapanga, kisha mtu anakuja akichaguliwa.
Yeah. So wanaume mnasimama kama mpororo ama mnaita laini ile foleni.
Mm, mhm, mm,
Mnasimama, amvae zile nguo ambazo zinabana kama hizi nyeusi.
mhm,
Mnavyosema night dress, ila si kule si night dress, tunaita bukta.
mhm,
Maana yake inaonyesha uume kama upo nje.
okay,
Yaani ile kiwango ya uume. Sasa yule anakuja anachagua, anaangalia ule urefu ambao anataka.
mhm.
Ndio hivyo.
Pole sana.
Bwana ile isieme hao mambo yamenikumbusha mbali. Maana basi mwanzo ilikuwa vizuri, nilikuwa na furaha.
Mm, mhm.
Sasa bwana sasa hivi bwana ni huruma tu.
Kwa hayo yote umeweza kupitia na kufanya, wanasema ujana ni moshi, lakini na ukiwa kijana waweza kuwa unafanya vitu ambavyo pia wewe hukutarajia kufanya. Ni nini umejifunza kwa hayo yote?
Kile ambacho nimejifunza ni si vijana, usimuone tu mtu anakuitia kazi ukafikiria ni kazi nzuri.
Mhm. Mm.
Alafu kitu kingine, pendelea kushirikiana na watu, kuambia kitu fulani.
Mhm.
Nimeitwa na mtu fulani kazi, huyu jamaa yuko vizuri ama ananifanyia nini? Maanake yule mama mimi aliniita vizuri, alafu si vijana ama Si vijana, yaani naposema vijana iwe msichana, yaani sisi vijana sote, hata mtu ambaye yuko mbali anayetazama hii. Bwana, si watu wa kupenda pesa tu. Naambiwa kazi zipo, njoo niwapatie kazi.
Mhm.
Unakimbilia kazi, hujui mtu yuko aje, hujui kazi gani anapiga ama biashara gani anafanya.
Mm.
Alafu isitoshe vijana tupunguze kuvuta bangi, kunywa pombe bwana, vile vitu vinatuharibia sana.
Mm.
Mi kama ila sio pombe, yale tabia yangezidisha sana. Alafu basi mawazo kama upo nayo, mwangalie mtu wa karibu, ukashare naye zile vitu ambavyo viko kichwani mwako vikaondoka.
Mm.
Ni hao tu basi, mimi naweza waambia hii.
Pole sana kwa yenye umeweza kupitia. Kwa mwisho wa siku umeweza kufanya mambo mbaya na unajuta, na sasa una focus na maisha ya mbele uweze kufanya. Unaona hata kama umefanya vitu mbaya pale mbele ufanye vitu vizuri, basi mambo yatakuwa shwari. Na shukrani sana pia kwa kufunguka, maana sio kila siku kwamba tunaona wanaume wakifunguka. Wanaume wanakufa na shinda zao, hawaongei. Lakini hapa umekuja umeongea, nimeshukuru sana. Umeweza kuongea na kufunguka na ubarikiwe sana. Tutaonana siku ingine labda majaliwa.
Basi inshallah kwa Mwenyezi Mungu alipopenda.
Aya.
Nashukuru sana.
Mhm.
Ila jambo la mwisho mimi naambia pale vijana ambao wako pale nje, wewe bwana, jipe matumaini tu kwenye maisha, hata kama mateso yapo, mateso ni muda mchache tu.
Mhm. Mhm.
Ni vizuri ile kazi ambayo unafanya hata kijijini ama mjini, ile ambayo inakupa peni mbili, weka peni moja, peni nyingine itumie kwa ustaarabu, kwa makini, na sio kila mtu ambaye unamuona ufikirie ni adui yako wala mtu wa karibu ni mzuri wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe kile kitu ambacho unachofanya wewe fanya kwa nguvu zako. Pia msikose kwenda kanisani, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo amenitoa.
Mhm.
Amenitoa mbali sana.
Mhm.
Hivi sasa namshukurikia na namrudishia tu ile shukrani nikisema ni asante.
Yeah.
Vile vitu vya kale ambavyo alivyonitoa, amenitoa mbali sana.
Mhm.
Sina mengi ila ni hayo tu, nasema shukrani kwa kuja leo, kwa kushare na mimi historia yangu ambayo ilikuwa inanitesa sana.
Mhm.
Sina mtu wa kumfungulia moyo nimwambie yale ambao napitia.
Mhm.
Ili mradi sasa nipo sawa.
Sawa.
Na ila nashukuru sana. Yaani big up sana ni wale ambao wananisikiza, huu ujumbe uingie ndani yenu.
Mhm.
Nanyi mlipo pale nje, kwa ni wepesi wa kupata yale changamoto.
Mhm.
Bwana, ni hayo tu, mnashukuru sana. Hadi labda siku nyingine Mwenyezi Mungu akipenda tuonane.
Haya. Shukran sana.
Nashukuru.
Mm. It's really sad we are losing young people in such weird ways. You see, kama ule mama angekuwa ule mama wa mambo ingine mbaya zaidi, angeweza kumfanyia huyu kijana, maana alimsaliti, alisaliti mtoto wake, alisaliti pia mfanyikazi. Na unaona aliweza kutumia madawa ambazo ni za kusisimua mwili, maana pia kufanya hii shughuli yote kwa watu wengi hivi, it's not easy. My take home today is that as young people, in as much as we are securing the bag, si tutafute pia njia ambazo zinaeleweka, sio zile njia za kisirisiri ambazo zitatupata kwa shida. That is his story. Sahii hata hayuko sawa bado, maana vitu mingi zimeweza kufanyika, but that has been his story. I have been your host, Mercy Ndaru. Let me know what you think in the comment section and let's see you in the next video.